Mambo kule Tanzania yanaendelea tu kuweza kushika kasi zaidi kulingana tuna uchaguzi ambao pia unakuja wa Tanzania ambao pia utakuwa unafanyika hivi karibuni, ambao pia kuna watu wengi tu zaidi wanapinga huo uchaguzi kule Tanzania, na pia kuna wengi wengi tu zaidi wengine wanaunga Rais Samia Suluhu mkono, lakini tu kuna pasta fulani hivi ambaye pia ameweza kujitokeza siku moja baada tu ya Rais Samia Suluhu kuweza kutoa statement ya kwake akionya tu baadhi tu ya waganga kule Tanzania kuweza kuahidi viongozi kwamba wataweza kushinda uchaguzi, akisema tu ya kwamba hata kama watu wataenda kwa waganga basi waganga wasiweze kuahidi kwamba wataweza kushinda uchaguzi. Pasta mmoja ambaye pia anajulikana sana kama Gwajima ambaye pia ni mmoja tu wa pasta fulani kule Tanzania ambaye pia ameweza tu kuweza kusema huenda Rais Samia Suluhu hata kwao katika uchaguzi ambao pia unakuja wa Tanzania. Statement ambao pia watu wengi tu zaidi wameweza kuichukulia kwa uzito zaidi pale katika mitandao za kijamii. Kumbuka kuna baadhi tu ya Watanzania wamekuwa tu wakisukuma pale katika social media hashtag fulani ambayo pia inajulikana kama no reform no election, ambayo pia imeweza tu kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Na Gwajima ambaye pia ni mtumishi mmoja kule Tanzania ambaye pia aliweza kufungiwa kanisa tu hivi majuzi, ni mmoja wa watu ambao pia wameweza kusema tu ya kwamba huenda Rais Samia Suluhu Hassan hatakuwa katika uchaguzi wa Tanzania ambao pia unakuja, kwa sababu ameweza kusema kwamba hakuweza kupata kiti chake kihalali kabisa baada tu ya yeye kuweza kuchukulia mahali ambapo pia Magufuli aliweza kuachia. Ni kitu ambacho pia Watanzania wengi tu wanafuatilia pale katika mitandao za kijamii, na ni baadhi tu ya statements ambazo pia ziliweza kufanya kanisa ya Gwajima ikaweza kufungwa kule Tanzania kuhusiana tu na statement ambayo pia yeye tu ameweza kuitoa pale, na labda tu hii statement ambayo pia ameweza kuitoa labda huenda tu akaweza kukamatwa kule Tanzania, kwa sababu kuweza kusema rais hata kuwa katika uchaguzi ambao unakuja ni kitu ambacho pia ni si kizuri kabisa na pia sio kirahisi. Huenda tu Rais Samia Suluhu akifanyikiwa na kitu chochote, huenda Gwajima akaweza kukamatwa na kuweza kuchukuliwa tu hatua mara moja. Lakini pia viongozi wa kule Tanzania ikiwemo tu baadhi tu ya polisi wameweza kumuonja Gwajima kukosa kuendelea kutoa statement kama zile ambazo pia zinaleta uhasama ama zinatishia tu rais wa nchi, akisemekana tu kwamba hata kama wameweza kufunga kanisa zake huenda pia yeye akaweza kukamatwa kwa kuweza kujaribu kuchochea maisha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na ni issue ambayo pia tutakuwa na follow pale katika social media. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umsubscribe kwenye.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.